Wapendwa katika Bwana, ninamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumetumika pamoja na ninyi takribani miaka 2 na miezi 9, ikiwa ni kuanzia tarehe 4 mwezi wa kwanza 2021, 2021 tumekuwa pamoja mahali hapa. Lakini basi imempendeza Mungu ya kwamba imepatikana nafasi ya masomo, kwamba niende masomoni, na mimi nimekubali kwamba niende masomoni. Kwa ni mipango, ni ndoto ya kwamba ifike wakati niende masomoni, lakini kila ukipanga mambo yanakuwa hayaendi sawa sawa. Lakini basi nashukuru ya kwamba kwa mwaka huu nafasi hiyo imepatikana na nitakuwa pale chuoni Makumira kwa ajili ya kuendelea na masomo hayo. Kubwa tuendelee kuombeana. Ninamshukuru Mungu kama nilivyotangulia kusema katika kipindi hicho ambacho tumetumika, nikishukuru wazee wa kanisa, kwaya ya vijana, kwaya kuu, kwaya ya uinjilisti pamoja na kwaya ya habari njema, pamoja na praise and worship team kwa namna ambavyo tumeshirikiana pamoja, wazee wa kanisa, kamati mbalimbali, ambapo tumesaidiana katika kuifanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni ya kwetu sote na wala si ya mtu mmoja. Niendelee kusema hili ya kwamba ile kazi njema na mbegu njema ambayo tumeipanda pamoja na ninyi, msiiache ikakauka, msiiache ikafa. Zaidi sana mafundisho ambayo mmesikia nikiyafundisha, myafanyie kazi. Katika ulimwengu huu tunakuwa ni watu wa ajabu sana wakati mwingine, kwamba mtu akiwa hai mafundisho yake hayafanyiwi kazi. Mtu akiondoka ndo anasema yule mtu alifundisha yule. Sasa tusifanye hivyo. Kile ambacho umefundishwa kifanyie kazi, na naamini ya kwamba kitakuvusha. Neno ambalo natembea nalo, ambalo ningetamani na ninyi muwe nalo, ni la kutoka kitabu kile cha Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 12 na 13 pamoja na 14, ambayo inasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Ndio neno ambalo mimi naondoka nalo, lakini pia ni neno ambalo ninawaachia. Katika binadamu unapofanya kazi, kuna wakati nafikiria sasa si niondolewe hapa Cathedral, kwani naendelea kuwepo hapa nafanya nini? Yaani hiyo ipo mawazo yanakuja. Alafu sasa ukiambiwa unaondoka unasema mbona mapema sana, si wangeniacha kidogo. Lakini pia ikatokea wakati huo kukwambia basi usiende, baki, utakasirika kwamba kwa nini wameniacha. Hii ni kuthibitisha tu kwamba wanadamu hatuna jema. Chochote ambacho tunafanyiwa tunaona kana kwamba ni kibaya. Lakini Mungu ana makusudi mema na kanisa letu, Mungu ana makusudi na dayosisi. Tusiache kuombea viongozi wetu, tusiache kujiombea sisi wenyewe kwa utukufu wa jina la Yesu.